Unajua baba anamaliza safari, Zakayo pia anaenda zake, watu wote hao wenye wako juu wataenda zao, si sisi ndio tutabaki? Haya, angalia wenye nitabaki nao. See, we are the best. Sasa mbona msikuje mkojoe State House siku moja? Sasa sisi pia tuko na ambition. Na ambition, ukiona babu ako na ambition na mtoto wako mwenyewe aone babu ako mahali, hata yeye anakuwa encouraged. Kama babu ametoka kule nyumbani akakuja hapa Nairobi na anajaribu kusucceed, hata mimi naweza succeed. Si mtoto wako ataona hivyo? But babu asipo succeed, hata mtoto wako atasema jamani, kama babu ndiye alijaribu akanyoroshwa hivyo, mimi naye nitaenda wapi? Mimi naweza kuwa mwalimu ama daktari. Tunaona yeye pia anakuwa discouraged. So hapa mbele tutawaambia tunataka nini. 2027 ukiniweka kwa debe na uweke Zakayo kwa debe, hiyo ni asubuhi tumemaliza huyu mtu. Asubuhi. Ama bado mna doubt? Umejua baba ni mzuri. Ukiingia hapa Embakasi Primary School, enda tu hapo, ukitoka hapa sasa hivi utaona classrooms ninajenga hapa, si zinaendelea? Ukiingia hapa Embakasi, sijuzi nimwanunulia basi. Hiyo ni kazi, sio kazi? Ukienda Donholm Primary School, najenga secondary school hapo, inaisha sasa hivi. Si kazi iko sawa? Ukitoka hapo hiyo Donholm Primary School niliwanunulia basi. Edenvale Primary School niliwanunulia basi. Haijapita miezi 2. Hiyo ni kazi, sio kazi? Embakasi Garrison hapa, enda classes zinajengwa, zinaisha sahi. Sio ni kazi? Tasia from next year tuko na shamba na wajengea shule. Primary school itakuwa hapo Tasia, inaitwa Tasia Primary School. Wengine bado wanasema babu hafanyi kazi. We unajua kazi ni nini jamani? Kama tunasema kazi, kazi ni nini jamani? Si hiyo ndio kazi? So hao wengine pia lazima siasa pia ichezwe. Unajua pia lazima uwe kept kwa check ili ufanye kazi poa. So kiongozi nzuri ni yule ambaye pia anaambiwa hii ni nzuri lakini ongeze. Hiyo ni poa kabisa, hiyo iko sawa. Kwa watu wetu, hii Embakasi East constituency, nimejua hapa mbele hawa watu wanatuletea vita sana. Nyinyi ndio mtani protect kama watu wangu. Mimi kisiasa, unaona natwangwa kwa chama chetu cha ODM. Nikitoka nje natwangwa na Zakayo. Anapotea hata na mimi 3 days. So hawa watu wote wananinyorosha. So nyinyi ndio mtanisaidia, nyinyi ndio nguvu yangu, na nyinyi ndio mtanisaidia watu wangu. Na nyinyi mkae na mimi. Mimi sitawa disappoint. Hapa mbele tunaangalia mbele pia. Na huwa nawaambia wananchi wa Embakasi, nyinyi mtulie. Siku moja mtakuja mkojoe kule State House. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Hebu angalia tu hapo nini bunge. Angalia mbunge wako wa nyumbani. Huyo mtu ananishinda. Angalia tu mbunge wako wa nyumbani. Sasa pale bunge, si tunajua baba anamaliza safari, Zakayo pia anaenda zake, watu wote hao wenye wako juu wataenda zao, si sisi ndio tutabaki? Haya, angalia wenye nitabaki nao. See, we are the best. Sasa mbona msikuje mkojoe State House siku moja? Sasa sisi pia tuko na ambition. Na ambition, ukiona babu ako na ambition na mtoto wako mwenyewe aone babu ako mahali, hata yeye anakuwa encouraged. Kama babu ametoka kule nyumbani akakuja hapa Nairobi na anajaribu kusucceed, hata mimi naweza succeed. Si mtoto wako ataona hivyo? But babu asipo succeed, hata mtoto wako atasema jamani, kama babu ndiye alijaribu akanyoroshwa hivyo, mimi naye nitaenda wapi? Mimi naweza kuwa mwalimu ama daktari. Tunaona yeye pia anakuwa discouraged. So hapa mbele tutawaambia tunataka nini. 2027 ukiniweka kwa debe na uweke Zakayo kwa debe, hiyo ni asubuhi tumemaliza huyu mtu. Asubuhi. Ama bado mna doubt? Umejua baba ni mzuri.